Na nimesikiliza changamoto zao hususan upande wa wodi ya sukari, wagonjwa wa sukari na wodi ya waliovunjika. Kwa kweli kuna upungufu wa vifaa ambavyo nimeshaitolea maelekezo viweze kupatikana na wafanyiwe operation wote ndani ya wiki moja itakayokuja. Kwa hivyo, kwa mara nyingine tena niwape pole sana wale wote waliopata ajali hii ya kuanguka kwa jengo na wale ndugu waliopoteza wapendwa wao, na wapa pole sana. Mwenyezi Mungu atawapa subira inshallah, na wagonjwa wetu wapate afua haraka iwezekanavyo. Nimalizie kwa mara nyingine tena kuwashukuru wafanyakazi wa hospitali ya Mnazi Mmoja. Mara nyingi imekuwa tunayaona zile kasoro, lakini yale mema bado hatujayazungumzia. Kwa hivyo leo mimi nimeona mambo mazuri walioyafanya, nataka niwashukuru sana na niwaombe waongeze juhudi katika kuwahudumia wananchi wetu, na sisi serikali tutahakikisha vile vifaa tiba vinavyotakiwa vyote vinapatikana ili waweze kutoa huduma nzuri. Namalizia kwa kukushukuruni nyote wananchi kwa kujitokeza kwa wingi katika kuhakikisha sote kwa pamoja tunasaidiana katika ajali iliyotukuta. Nimeshaelekeza kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vifanye utaratibu wa kuhakikisha kwamba matukio kama haya tunayadhibiti. Majengo yote ambayo sasa hivi yanaonekana yana athari moja au nyingine yafungwe na hatua za haraka za kutengeneza zifanyike. Ni matumaini yangu kwamba hayo yote yatafanyika na inshallah baada ya hapo tutaepuka matatizo kama haya. Niwashukuru wananchi wote kwa salamu zao za pole na rambirambi kwa ndugu zetu waliopata maafa haya. Inshallah kwa pamoja tutaweza kuhakikisha kwamba matukio kama haya tunayadhibiti.
Wadau wote Mkongwe, kuanzia mamlaka ya Mji Mkongwe yenyewe, taasisi ya Wakfu na Mali ya Amana, shirika la Nyumba Zanzibar, wote wafanye tathmini ya haraka ya majengo yao. Yale ambayo yako katika hali mbaya, basi mara moja yafungwe, na tathmini hiyo ituelekeze katika kuhakikisha kwamba tunayafanyia matengenezo ya haraka ili tusije tukapata madhara mengine kama haya yaliyotokea.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.